Serikali kupitia mpango wa kuinua ubora wa elimu Tanzania ujulikanao kama Equip Tanzania umekabidhi pikipiki 92 kwa waratibu wa elimu wa kata wa mkoani Lindi kwa ajili ya kuimarisha usimamizi wa elimu katika maeneo ya kata wanazozisimamia katika halmashauri za mkoa huo. Akikabidhi pikipiki hizo, afisa elimu mkoa huo Gift Kyando amesema serikali imenuia kuhakikisha kuwa wanafunzi wote wanaoandikishwa kuanza shule wanapata elimu bora.
Akikabidhi pikipiki hizo 92 kwa waratibu wa elimu kata wa mkoa wa Lindi, afisa elimu wa mkoa huo Gift Kyando kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Lindi Jordan Rugimbana amesema kupitia utekelezaji wa mpango wa Equip Tanzania katika mkoa huo wa Lindi, serikali inatarajia kuwa na mafanikio makubwa katika kuinua kiwango cha elimu mkoani humo.
Miongoni mwa malengo ya mpango wa EQUIP ni kuhakikisha kwamba elimu inayotolewa kwa watoto wetu inakuwa bora, inayokidhi ushindani wa soko. Lakini vile vile kuona walimu wetu wanahamasika vya kutosha kufundisha kwa kutumia mbinu bora za ufundishaji. Aidha, walimu wakuu na wasaidizi wao wanamudu stadi, wanamudu vyema mbinu za upangaji wa mipango na usimamizi na utekelezaji katika ngazi ya shule. Kadhalika kuhakikisha kwamba waratibu elimu kata ambao ni nyie leo hii mnaokabidhiwa vyombo hivi vya usafiri mnazifikia shule zote na kufuatilia kwa makini ufundishaji kwa kila mwalimu kwa kila shule katika kata yako.
Naye mratibu wa elimu katika mpango wa Equip Tanzania mkoa wa Lindi, Winifrida Rutaindurwa, ameelezea malengo ya kutoa pikipiki hizo kwa waratibu hao wa elimu kata.
Madhumuni ya kutoa pikipiki ni kuwawezesha waratibu elimu kata kufanya ufuatiliaji wa kutosha katika ujifunzaji na ufundishaji katika shule zilizo kwenye kata yao. Na hii iliamriwa na EQUIP kwa ushauri wa TAMISEMI na Wizara ya Elimu, kwa sababu waratibu elimu kata wako karibu sana na shule kuliko walivyo afisa elimu au mkaguzi wa shule. Kwa hiyo watasaidiana na wakaguzi wa shule kuweza kupitia na kuona shule zinazoendeshwa. Ruzuku ya pikipiki kama nilivyosema itatolewa kwa kila mratibu elimu kata kwa mwezi 210,000.
Wakizungumza mara baada ya kukabidhiwa pikipiki hizo, baadhi ya waratibu wa elimu kata, Mwalimu Abbas Kajana wa kata ya Majengo Mtama na Mwalimu Marcelinus Bernard Lukanga wa kata ya Pangatena Lindi Vijijini, walikuwa na haya ya kusema.
Kwanza ni faraja kubwa kwa sisi waratibu elimu kata, kwa sababu tulikuwa tunapata matatizo na shida ya kusafiri kuzifikia shule, lakini tunaishukuru sana serikali yetu ya Jamhuri ya Tanzania kwa kufikiria zoezi mzima la waratibu kutupatia pikipiki. Wataturahisishia sana kazi zetu, maana tutazifikia shule zetu siku hadi siku.
Itasaidia kwa sababu tayari wametupatia chombo na wametuwezesha namna ya kukitunza hiko chombo kwa kutupatia mafuta na hela ya matengenezo. Kwa hiyo nina imani kwamba tukitunza vizuri itaishi, tutaitumia kwa muda mrefu na tutakuwa na kikwazo kwamba tunacho chombo lakini hatuna fedha au namna ya matengenezo.
Utegere Ibrahim, TBC Lindi.